Iliyoje kuungana nawe tena kwenye taarifa za Matukio Mtambuko. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Mimi wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Baadhi ya wafanyabiashara katika kaunti ya Bungoma leo wamezuru kampuni ya kusaga unga mjini Kimilili kubaini utendakazi wake na jinsi watakavyoendeleza biashara zao na kiwanda hicho.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa wafanyabiashara katika kaunti ya Bungoma John Max Wafula, wafanyikazi hao wamesema kuwa wako tayari kuendeleza biashara kwenye kampuni hiyo licha ya changamoto mbalimbali.
Lakini sisi kama wanachemba tuna uhakika ya kwamba hii kazi tutaifanya, na sasa wametuonyesha mashine. Sasa tunataka tuende tuangalie ni plani gani kwanza alikuwa nayo, ndio sisi nazi tuchukulie hapo, kwa sababu mahali hapa imefika, tumeambiwa kwamba imewahi fanya tu kama gunia 5, kumaanisha mashine haya yangali mpya. Ingawaje mashine ikikaa tu mahali pia kuna uwezekano kwamba kuna some defects 1 or 2.
Kampuni hiyo hata hivyo imekaa bila kutumika kwa muda mrefu, hivyo basi ufufuzi wake unapaniwa kuwapa ajira vijana wengi katika eneo hilo.
We can partner up with the CDF Kimilili ili tuweze kusaidia vijana wa hapa Kimilili ili waweze kupata kazi.
Kwa sasa vile hii mashini iko haijaoperate kwa muda mrefu tangu ikuje. Hii mashini mnavyoiona hivi ni mashini kubwa sana. Hii mashini inashiaga mahindi gunia moja kwa dakika 3. Ukifanya calculation kwa siku mzima inaweza kuwa imeshaga gunia mingi sana.
Baadhi ya wafanyikazi wakisema kuwa usagaji wa unga huo una umuhimu kwa wakazi kiuchumi na pia kwa vyakula vingine vinavyotokana na mahindi.
Umuhimu wa kusaga unga na kuuza unga, vile CEO amesema, ni kukamilisha food chain, ni kukamilisha value chain. Na value chain inaanza na mkulima, mnunuzi na muuzaji wa mahindi, msagaji. Na katika usagaji huu sio tu unga tunazalisha, tunazalisha unga wa kula binadamu, tunazalisha vyakula vya mifugo.
The majority watu wenye wako Kimilili wote ni wakulima, na ukiangalia soko ilikuwa ni duni kwao. Sasa kupitia huu mradi at least wakulima wanaenda kufaidika, wanainuliwa. Tukiangalia tutakuwa na certain percent yenye farmers watakuwa wanafaidika, another percent maybe itakuwa sub county, alafu certain percent itakuwa ingine kwa Chamber of Commerce.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwongo.
Asante sana Mike Kagwongo kwa taarifa hiyo kutoka Bungoma. Tuelekee Kakamega ambapo mke wa gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, Priscilla Oparanya, amezindua kliniki ya wagonjwa wa saratani katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kakamega. Haya yanajiri baada ya kuzinduliwa kwa kliniki nyingine 8 za kushughulikia ugonjwa tata wa saratani katika kaunti nyingine. Mpango huo ulianzishwa mwaka wa 2018 na Priscilla Oparanya utatoa huduma kwa wagonjwa wa saratani kwa kufanyiwa uchunguzi na kutibiwa.
Them early, we clear them very fast.
Ninatamani kusurutisha kila mtu ajue kansa haibagui, kansa haichagui. In fact, if we are not affected, we are all affected in one way or another. If your sister ako kwa chemotherapy, are you happy? If your husband ako kwa radiotherapy, are you happy? You don't have the peace in that house. Kwa hivyo hii kansa haichagui. Wacha tuanze mapema safari. Tunapokuja kwa hii clinic, wacha tujue hali yetu mapema. Tufanye tu vile tulifanya HIV AIDS na ilifanya ikaenda chini kidogo.
Have all screening services that look at the 5 kinds of cancers. We have 5 types of cancers in this area of Kenya, and all of them We now attend to them. We have specialized personnel that attend to them. However, like any other county, we have had quite a number of challenges. And of course, the first challenge has been the finances. And that's why I take this opportunity to thank the development partners that have stood with us.
Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ugonjwa wa kifua kikuu, wakazi wa eneo bunge la Suna Mashariki walijumuika pamoja kuhamasisha jamii kuhusiana na ugonjwa huu ambao kulingana na takwimu za kitaifa umeendelea kuenea kwa kasi. Hata hivyo, wataalamu wa afya wamehimiza Wakenya kupimwa mara kwa mara ili kukabili ugonjwa huo mapema. Aidha, wagonjwa walio na dalili za kifua kikuu wametakiwa kutonunua dawa za kutuliza maumivu kutoka kwa maduka ya dawa na badala yake kufika katika vituo vya afya vya serikali kwa uchunguzi zaidi.
Umekuwa ambayo watu mara mingi hawaendi kwa matibabu mapema, wanaenda kwenye ma clinic privates, kwenye chemist kuchukua madawa. Kwa hivyo wakati wanapokuja kwetu unakuwa umechelewa. Kwa hivyo tunawahimiza watu wanapokuwa na dalili yoyote ya ugonjwa wafike kwenye clinic mapema, kwenye hospitali wapimwe. Itakapokuwa wamepatikana wana ugonjwa wa TB, basi watapata matibabu bure bila malipo yoyote.
We are trying to look put strategies now, at least to reduce this number of cases, so that by the end of the year 2035, we should have almost eliminated. And we have put mechanisms in place. Like, for example, those who have had TB, you know they are being treated. Those who are contacts of those people who are having TB, we are now putting them on prophylaxis, including the adults and children. And look at even the people who are living with HIV who are vulnerable to get TB. Now we are giving them what we call isoniazid preventive therapy. For the children, we are giving them what we call TPT, which is tuberculosis preventive therapy, so that at least we contain the disease for with that person who has it, so that it doesn't spread to the others. In that process, we are now trying to eliminate the TB.
Na gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amewaonya maafisa wakuu katika serikali yake dhidi ya kukaidi wito wa kupokea chanjo dhidi ya virusi vya korona. Akizungumza alipozuru hospitali ya rufaa ya Kapenguria baada ya kupokea chanjo hiyo, Lonyangapuo amewataka wakazi kupuuza kile ametaja kuwa uvumi wa kupotosha kuhusiana na chanjo hiyo. Aidha, kwa upande wake, afisa msimamizi wa hospitali hiyo Daktari David Karori ni kwamba wahudumu wa afya zaidi ya 216 wamepokea chanjo katika kaunti hiyo.
Na hata hapa West Pokot niko na daktari hapa, Dr. Karuri, watu wote wameconfirm this vaccine is safe and sound. Nimeambiwa inaweza kuwa na side effects kama kawaida tu yeyote. Unaweza kusikia kichwa kidogo, wanasema unaweza kusikia whatever they said, lakini kufikia sasa mimi mwenyewe sijasikia hizo, na niseme ya kwamba watu wote ya hii kaunti na Wakenya mwende mpange laini mali hiyo dawa iko, mali the vaccines tayari iko, ili tuweze kukinga, ujikinge pia na ukinge mwenzako.
Tumeweka mikakati kulingana na Ministry of Health ambao tuko na chumba ambao tunaweza kuangalia mtu ambaye ako na hiyo allergy na kumtibu. Lakini kabla hata niende kwa hiyo mambo ya allergies, nataka kusema hivi. Sana sana watu wengi zaidi hawapati hayo shida. Ni pengine moja mbili hapo na pale, na ile ambao watapata ni pengine kuumwa na misuli kidogo.
Tuangazie mengine ambapo zaidi ya familia 300 kutoka makazi ya Kanyon na Kisulisuli katika kaunti ya Nakuru wamepata afueni baada ya kupokea chakula cha msaada kutoka kwa Msamaria. Wakazi hao wameeleza furaha yao kwa usaidizi huo, wakieleza changamoto nyingi zinazowakumba kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na mchamko wa virusi vya korona.
Kulingana na hii janga la corona, watu wanateseka sana, hakuna kazi, hakuna kitu ya kukula. Sasa huyu Granny anatusaidia, anatupea chakula. Mungu ambariki.
Sometimes unajikuta lunch hujakula, supper hujajua kwenye utaendelea kukula, but tangu akuje tumeshiba, tuko sawa, tunashukuru.
Ametubuyia mattress, sasa sitarudi kulala chini. Sasa nitakuwa nalala kitanda juu.
So we are happy to be able to help them, and we wish them well, and we hope and pray that this pandemic will be over very quickly in order that this problem of food and the most necessary items in their homes can be resolved and finalized. We hope that the government can come forth and assist these people to improve their lives.
Na mtazamaji, siku zote nasema shukuru kwa kidogo ulichonacho. Hicho ambacho unauliza ni cha nini, mwenzako anauliza atakipata lini. Tukisonga mbele ni kwamba chama cha Jubilee kwa mara nyingine kitajipima nguvu kupitia kwa chaguzi ndogo za Juja, Bonchari na kiti cha useneta Garissa baada ya chama kipya cha UDA kujiondoa katika chaguzi za maeneo hayo. Chama cha Jubilee hata hivyo kitamenyana na chama cha ODM katika uchaguzi wa ubunge wa Bonchari. Josh Onsare na taarifa hiyo kikamilifu.
Chama cha Jubilee kimezindua wawaniaji wa chaguzi ndogo za maeneo bunge ya Bonchari na Juja na kiti cha useneta kaunti ya Garissa. Uchaguzi huo ukitarajiwa kufanyika Mei 18, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA kinachohusishwa na naibu rais William Ruto walishuhudia utoaji wa vyeti kwa wawaniaji hao. Chama cha UDA kikiwa hakisimamishi wawaniaji katika maeneo hayo.
We are very delighted to be able to unveil to you our candidates.
Despite our political differences, despite our clan differences, despite our religious orientation, we have agreed the best we could do for the late Senator Haji.
Mwaniaji John Opore atapeperusha bendera ya Jubilee katika eneo bunge la Bonchari akipambana na mwaniaji wa ODM baada ya UDA kufeli kumsimamisha mwaniaji wa kiti hicho. Naibu mwenyekiti wa Jubilee David Murathe anasema hatua ya Jubilee kusimamisha mwaniaji katika eneo hilo imetokana na kwamba kiti hicho hakikuwa cha ODM hapo awali.
Wale wamesimamishwa, wengine wanauliza ni kwa nini tunapingana na ODM na tuko na handshake. Mjue kwamba hiyo kiti haikuwa ya ODM. Sawa sawa.
Katika eneo bunge la Juja, mjane aliyekuwa mbunge Francis Waititu, Susan Waititu, atamenyana na George Koimburi wa chama cha PEP cha mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria na wawaniaji huru. Hata hivyo, Jubilee imesema itazungumza na wawaniaji wengine kujiondoa ili Susan apate uteuzi bila kupingwa.
Hata Juja tutajaribu kuongelesha wale wengine tuone kama mama ataingia pia unopposed.
Abdul Mohamed Haji, mwanawe marehemu seneta Yusuf Haji, atawania kiti cha useneta Garissa, viongozi wa eneo hilo wakisema hatakuwa na mpinzani wakati wa zoezi hilo. Watatu hao wanatarajiwa kuwasilisha vyeti vya uteuzi kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC juma lijalo.
Very unique to us, we have joined and we have talked as leaders here, and we have agreed that we wish to bring to the Senate Mr. Abdul unopposed. And I would like to thank all the candidates. I think three have shown interest. All the three have pulled out. We are not aware of any other, but if any other comes, we are going to talk to them. We want to show that unity in respect of Mr. Haji so that Abdul can become our senator for the remaining period.
Chama cha UDA kimekuwa kikionekana kujiepusha na chaguzi ndogo, pengine baada ya kushindwa katika chaguzi ndogo za Matungu, Kabuchai na Machakos.
Safari hii mpya ambayo tumeanza, mtaona tukileta wafuasi wetu pamoja. Nashukuru leo kwa sababu namuona Duale hapa mbele anazungumza.
Na amesema kwamba yeye ni kati ambao walifufua na walianzisha chama hiki. Na nataka kusema kwamba tusiwache mwana akafinywa ama akalala njaa. Kwa hivyo namkaribisha Duale, namwambia safari hii tusafiri pamoja. Ni safi sana.
Chama cha Jubilee kikizidi kuwasimamisha wawaniaji mbalimbali katika viti vya chaguzi ndogo za Mei, chama cha UDA kinazidi kujiondoa katika vinyang'anyiro hivyo, ishara tosha kwamba chama cha Jubilee kinazidi kuwa na umaarufu nchini. Joash Onsare, TV47, Nairobi.
Na mswada wa marekebisho ya katiba BBI unaendelea kupokea hisia mseto bungeni, huku baadhi ya maseneta na wabunge wakiibua maswali ya iwapo mswada huo unaweza ukafanyiwa marekebisho bungeni. Kulingana na kiongozi wa wachache bungeni Seneta James Orengo, suala la kufanyia marekebisho mswada huo linategemea na maafikiano baina ya kamati hiyo sawa na vinara wawili wa BBI. Kwa sasa kamati maalum iliyobuniwa itaanza vikao vyake kuanzia leo na kuendelea kwa muda wa siku 10 zijazo.
So Parliament has a role, and that process has been undertaken. And there are those who would want us just to announce the results of what has transpired as far as that discussion is concerned. But in my view, Parliament is not a voting machine. Parliament is accountable to the people. So when there's an issue before it, the people will want to hear what Parliament says about it. But you would know, as a matter of fact, that the BBI process is supported and the NASA coalition is of supporting the process. But what we say about it, both in terms of process and content, is a completely different question. And nobody should think that Parliament and the Senate is a mere debating club.
Myself as chair of Legal Affairs, Justice, Legal Affairs, Human Rights Committee, I must ensure that this process is in conformity with the Constitution of Kenya, 2010. We owe it to the public, we owe it to the people of Kenya, we owe it to the future generations that we do this process the right way. And I say this is historic. This is the very first time that the National Assembly and the Senate is midwifing a process to amend the Constitution through a popular initiative under Article 257. We must do it rightly. If Parliament did not have a role, why does 257 say that once it's passed through the National Assembly, it will be introduced to Parliament? Why does 257 say Parliament will either pass or reject? Is it in vain? Ask yourself. Why does it need to come to Parliament under 257 if Parliament has got no role? The Constitution could have said once the county assemblies are done, it goes to the president for assent, or it goes to IEBC for referendum. Read the Constitution 257. Is it in vain? Why was it put that it will come to Parliament? Why does Article 118 say that in all our legislative work, we must involve the public? Why?
Na wafanyabiashara katika soko la Soko Mjinga, eneo bunge la Lari katika kaunti ya Kiambu, wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwajengea soko ili kufanyia biashara zao ambazo mara nyingi huharibiwa na mvua inaponyesha. Kulingana na gavana wa kaunti hiyo James Nyoro, kukamilika kwa soko hilo kutawapa nafasi wachuuzi 200 na kuwaondoa barabarani. Soko hilo ambalo ni kubwa sana katika eneo hilo ni tegemeo kubwa la wafanyabiashara wengi ambao hujipatia riziki ya kila siku.
Pako hapa ndio kwetu, tuko na shinda juu hatuna pahali ya kuuzia, tunanyesewa hapa, chakula yetu inaosea hapa juu hii soko tunaambiwa ati imeisha. Tulikuwa pale ndio tusi tunasimama, tunapanga laini, tunamuuzia cabbage. Cabbage moja akisema ni 200 ni 200, tunafurahia.
Tunataka atujengee soko mzuri, soko tutakuwa tukikaa chini bila kunyeshewa na bila kugua na jua. Sasa tunataka atujengee soko mzuri na Mungu amsaidie atujengee.
Tutajenga soko sita. Moja itakuwa hii, ingine itakuwa Gitaru na Rironi, halafu Kigumo, Gatukuyu na Hizo zingine akina Monyo tutaongeza. Kwa hivyo leo tumekuja ili watu wa hapa wajue iko na matumaini ya kuanza kujenga soko ambao itakuwa na watu karibu 200 traders ambao watakuwako.
Mtazamaji, tuelekee nchini jirani Tanzania ambapo mwili wa marehemu Rais John Pombe Magufuli umewasilishwa katika eneo la Chato, eneo ambalo mazishi yanatarajiwa kufanyika hapo kesho. Hafla ya kumpa heshima za mwisho inaendelea huku wananchi wakipewa nafasi ya kuona mwili wake. John Pombe Magufuli atazikwa hapo kesho. Na kwa sasa mtazamaji, unavyoona kwenye kiwambo chako ni picha za moja kwa moja. Tuvuke kule tusikilize kinachoendelea.
Waheshimiwa viongozi, naomba tuketi sasa. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wananchi, waombolezaji wenzangu, waheshimiwa viongozi, ratiba yetu hapa ni kama ifuatavyo. Kitakachofuata kitakuwa ni dua kutoka kwa viongozi wetu wa dini. Baada ya hapo tutapata salamu za pole kutoka kwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye atakaribishwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Zanzibar. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuendelee na utaratibu wa dua na sala.
Naam, mtazamaji, ndivyo hali ilivyo katika nchi jirani ya Tanzania ambapo aliyekuwa rais wa taifa hilo John Pombe Magufuli anaendelea kuombolezwa na wananchi pale. Kwa sasa mtazamaji, nilivyokuarifu awali ni kwamba wanapata fursa ya kutazama mwili wake ikiwa ni ishara ya heshima za mwisho. John Pombe Magufuli anatarajiwa kuzikwa hapo kesho nyumbani kwake maeneo ya Chato. Mtazamaji, ni picha za moja kwa moja kutoka nchi jirani ya Tanzania ambapo shughuli nzima inaendelea kuhusiana na kumwomboleza aliyekuwa rais wa taifa hilo John Pombe Magufuli ambaye anatarajiwa kuzikwa siku ya kesho. Mtazamaji, kama kawaida, kabla ya kutamatisha taarifa hizi, kumbuka kuna swali ambalo tunauliza. Iwapo mwelekezi wangu atatupatia swali hilo kwenye kiwambo, unavyoona ni kwamba tunauliza who is the secret lover of Rolando Vargas? Who is the secret lover of Rolando Vargas? Kumbuka mtazamaji, swali hili tunauliza ni swali linalotokana na moja ya vipindi tunavyopeperusha hapa kwenye runinga hii. Mshindi bila shaka atakuwa anapata fursa ya kujishindia kadi hela yenye thamani ya shilingi 500. Kwenye kiwambo chako mtazamaji, tunauliza swali, who is the secret lover of Rolando Vargas? Who is the secret lover of Rolando Vargas? Mshindi bila shaka atakuwa anapata kujishindia kadi hela yenye thamani ya shilingi 500. Kumbuka unaweza ukatuma